Mazee, kawaida kwa ni referee uko ngori. That is why IEBC huona moto jo ni marefari wa politics. Lakini hakuna marefari wana siku mrefu kama marefari wa ball, especially ball za Kenya. Mchap, masaibu ya referee ndiyo hii.
Mzuri sana. Kusema kweli mimi niko na malalamishi bana. Sisi kama mareferees wa Kenya bana tumeonewa sana, tunaumia bana, we are endangered species bana, eh? We are endangered species. Kusema ukweli kabisa. Naomba serikali tafadhali, serikali. Vile polisi na jeshi wanapatiwa nyumba ama wanajengewa nyumba na kuwekwa kwa kambi. Pia sisi mareferees kusema tu kweli tungependa tufanye nini? Tujengewe nyumba na tuwekwe kwa kambi. Kwa sababu this our job, this job is a high risk job kusema kweli. Ukiangalia vizuri umemaliza kuchezesha mechi kama kawaida, unaenda kwako unapata watu kwa mlango pana na mapanga na machupa na mamawe na mambao pana wamekuongojea, wanakwambia haya sasa toa red card vile ulitoa. Wewe utasikia namna gani? Tunaumia sana. Tunaumia sana. Mimi ningependa kusema hivi, serikali tena tafadhali. Kama vile GSU wako na helmet. Helmet tafadhali serikali. Ningependa pia sisi marefari tuende tuweze kupatiwa kitu ya kuweza kujifunika sura. Tukicheza mpira huko kwa uwanja. Kwa sababu unajua kazi yetu, huwezi tu red card ovyo ovyo na watu wanajua sura yako. Ukimaliza mechi itakuwa namna gani? Watakupika bana, watakufuata wakupige vizuri sana. Unatandikwa makofi mpaka hauoni mbele bana, kusema kweli. Sasa ningependa serikali watufanyie hisani, watupatie mask ili mambo iende iweze kuwa mzuri pana. Kwa sababu ukiangalia hata juzi nilikuwa nacheza derby, national derby hapa Kenya, mnajua derby, famous derby bana. Hey bana, ni shida bana. Huwezi toa red card ovyo ovyo. Unatoa red card unafanyiwa mambo bana na timu zote mbili. Hauwezi patiana. Kama wewe ni referee wa Kenya, lazima ukuwe unajua mbio. Kitu cha pili lazima ukuwe unajua taekwondo bana, kusema kweli. Kwa sababu wewe una imagine ukitoka kazi, unafika nyumbani unapata watu wamekuongojea wanataka kukutandika mawe. Inakuwa shida kabisa. Eh? Na kwa sababu hii hata ukiangalia ukiingia kwa phone book ya referee wa Kenya, hey bana, simu zile mingi contact zile utapata ni za madaktari. Eh? Kwa sababu kila wiki lazima aingie kwa nini? Kwa daktari pana, kwa hospitali pana, angaliwe vizuri mainjury pana, masurgery kila mahali. Lakini huko ng'ambo ni maplayers ndio wenye wanafanywa surgery. Kitu kingine ningependa serikali tafadhali, KFF sana sana. Tungependa sisi marefari tukienda kuchezesha mpira huko kwa uwanja tuvae nguo za raia. Kama vile nimevaa hivi nguo za raia kabisa. Ndio ukimaliza mpira unamaliza vizuri, kama umetoka umeenda nyumbani. Hakuna kusumbuana sumbuana na watu ama ati ama unaingia changing room. Unaingia changing room fanya nini? Mechi ikianza hakuna kuenda changing room. Mechi ikifika half time hakuna kuenda changing room. Mechi ikiisha hakuna kuenda changing room. Wewe unaenda nyumbani direct. The reason why I'm saying this is because hao wachezaji ambao mnaonanga hapo unajua wengine wenyu mnaonanga hao wachezaji ni wazuri. Hata mtu anafunga mawe, anafunga pao, anaanza kuupload kio mwe, mwe, mnaona ni wazuri. Hao watu half of the players 70% wezi. Wezi tupo bana. Wezi. Na mimi nakwambia ukiingia huko changing room, aish bana, zile masharti ambao unapatiwa na makofi zile ambazo unapigwa bana. Unakuta mtu watu wako na mavisu bana. Watu wako na mavisu na machupa na kila kitu. Kwanza mwingine anakuongesha chupa na kuwekelea kwa shingo anakwambia ni aje hii game lazima ishe tatu. Sasa pana umetishiwa maisha, ukiingia huko kwa uwanja utafanya nini? Ningependa serikali iweze kutusaidia upande hiyo. Asanteni.